Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani ya sarfa, na leo tunaendelea katika al-auzan kwa maana mizan, na tupo katika mlango wa tatu, faala yufailu mufaalatan wa fialan wa fialan, mauzunuhu qatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan wa qitalan, wa alamatuhu an yakuna madhihi alayhi ala arba'ati ahrufin biziyadati alalifi baina alfai walain wa binauhu lilmusharaka baina ithnaini wa qad yakunu lilwahidi. Sawa. Kwa hiyo tunachotazama al-auzan, mizani inapokuwa ya neno faala, je, hii inakuwa katika utaratibu wa hali ya aina gani? Twende vizuri hapo eh? Tunasema fatuzadu alifuhu, huzidishwa hii alifu yake fa, hii alifu iliyozidi baina ya fe na aini, huzidishwa alfu yake lithalathati maanin, kwa ajili ya maana ngapi? Kwa maana ngapi? Kwa hiyo huzidishwa ile alifu, si kwamba inazidi tu, bali inazidi kwa moja katika maana hizi tatu. Awalan, maana ya kwanza almufaala, kadhalika inaweza ikazidi kwa maana ya mufaala, yani kuonyesha ushirika ule wa kufanyiana, huyu anafanya na huyu anafanya. Hiyo ndio inaitwa almufaala, kufanyiana. Tunakwenda sawa? Wa maanaha, na maana yake ni nini? Nisbatu hadathi lfiili, ni kunasibisha lile tukio la tendo lenyewe, athulathi, tena kitendo chenyewe cha thulathi, ila alfaili, inanasibishwa kwa nani? Kwa faili wake, kwa maana kwa mtendaji wake. Tunaelewana vizuri eh? Yani inapokuja katika uzani wa faala inaweza ikaja kwa ajili ya mufaala, kwa maana lengo la kufanyiana, na maana yake ni kunasibisha tukio la kitendo cha thulathi ila alfaili, kwa nani? Kwa mfanyaji, mutaalliqan bilmafuli, lakini akishikamana na nani? Na mafuulu ambaye anayetendewa. Yani kitendo kinafanyaje? Kinanasibishwa kitendo cha thulathi kwa fa'il, lakini kinaambatana kitendo hicho na nani? Na mafuul. Daraba Zaidun Amra, maana yake Zaidu na Amri wamefanyaje? Wamepigana. Unaona fa'il jinsi alivyo, kitendo kinaonyesha hadathi lfi'li, lakini mutaalliqan bilfa'ili, sawa. Wakati huo kinaambatana na nini? Alfa'il ila almaf'uli, kwenda kwa nani? Kwa maf'ulun bihi. Imma itakuwa sarahatan, inawezekana ikawa kitendo hicho kimenasibishwa kwa maf'ulun bihi sarahatan, kwa wazi kabisa, sawa. Wa ila almaf'uli mutaalliqan bilfa'ili dhimnan, na kuna wakati inawezekana kitendo kikija katika hali ya namna hii, maana yake kinanasibishwa kwa mafuulu, lakini inakuwa imefungamana na fa'il, na mtendaji, lakini hii mara nyingi inakuwa dhimnan, kwa dhamana, inadhamini tukio la namna hiyo. Ikiwa ni kwa fa'il kwenda kwa mafuulu, hii inaitwa mutaalliqan, sawa, lakini tena inakuwa sarahatan. Lakini kadhalika ikiwa kutoka kwa mafuul kwenda kwa fa'il inakuwa ni nini? Dhimnan. Tunaelewana uzuri? Tutakuja kufasiri kwa ufasaha nini sarahatan, nini dhimna katika darsa zinazokuja. Tunakwenda sawa? Sasa in kana alfi'lu thulathiyu laziman, ikiwa kitendo cha thulathi ni lazim, nahau mfano kusema karuma wa hasana, alitukuza, amefanya vizuri. Fa innahu yasiru bihadhihi sigha, Hichi kitendo au hivi vitendo vitakuwa kutokana na tamko hili mutaaddiyan, itakuwa ni mutaaddi. Sawa sawa, hii kitendo ni mutaaddi. Karama, sawa, karuma wa hasana. Ikiwa katika wazni huu wa faala, kitendo kinakuwa ni nini? Ni mutaaddi. Nahau, mfano kusema karamtu aliyan, karamtu aliya, sawa. Karamtu aliyan, nimemkirimu nani? Karamtu aliya, nimemkirimu nani? Ali. Kwa hiyo hichi kitendo karuma kinabadilika kutoka kuwa fi'lu lazim kinakwenda kuwa fi'lul mutaaddi. Kwa nini? Kwa sababu imeingia alifu katika wazni wake, imekuwa kama wazni wa faala. Karama, karamtu aliya, nimemkirimu nani? Ali. Kwa hiyo hii alifu tunasema karamtu aslul kalima hadha fi'lu thulathi lmujarradi fazida fihi alifun litadiyati baina fai lkalimati wa aini lkalima fasara karama.
Karama.
Sawa. Tena unaweza kusema fazida fi alifu litadiyati, sawa, dalatu ala lfaili lmutaalliqa bilmafuli sarahatan fasara
Karama.
karama yukarimu mukaramatan wa kiraman wa kiraman. Tunaona sawa. Wahasantu Muhammadan, sawa, nimemfanyia wema Muhammad. Hasantu Muhammadan, nimemfanyia wema nani? Kwa hiyo hasantu, hasantu aslul kalima hasana. Hadha fi'lu thulathi lmujarradi fazida fihi alifu litadiya, sawa, baina fai lkalimat wa aini lkalima fasara hasana yuhasinu muhasanatan wa hisanan wa hisanan. Tunaona sawa. Wa idha kana thulathiyu mutaaddiyan, ikiwa kitendo cha thulathi lmujarrab lakini kikawa ni mutaaddia, ni kitendo kina fi'il wa fa'il na maf'ulu ila almaf'uli la yasluh an yaqa fa'ilan, sawa. Nahau jadhabtu thaubahu, sawa. Anasema katika hali la yasluhu, haifai kabisa an yaqa fa'ilan, kwa maana kikawa hichi kitendo kini dhimna katika fa'il, kwa yule mfanyaji wake, bali itakuwa katika mafuulu wake. Nahau, mfano kusema jadhabtu thaubahu, sawa. Anasema jadhabtu thaubahu, nimeivuta nguo yake. Tataadda bihadhihi sigha, tunaona hichi kitendo jadhabtu kinakuwa na nini? Na taadia katika tamko la namna hii, ila maf'ulin akhara, inakwenda katika mafulu mwingine kabisa. Tunaelewana vizuri? Lakini kusema yahsunu an yaqa fa'ilan inakuwa ni nzuri pale ambapo inapokuwa fa'il, anapotokea fa'il wake. Nahau, mfano kusema jadhabtu aliya, jadhabtu aliya, nimemvuta nani? Ali, sawa. Aliya tena jadhabtu aliya thaubahu, nimeivuta Ali, nimemvuta Ali nguo yake, au nimeivuta nguo ya nani? Ya Ali. Katika hali za namna hii tunaelewana vizuri. Wa idha kana thulathiyu ila almaf'uli salih, ikiwa ni kitendo cha thulathi lakini kinakwenda mpaka katika maf'ul aliyo wazi kabisa. Nahau, mfano kusema shatamtu Khalidan, nimemtukana Khalidi. Fa inna hadhihi sigha, tamko hili la tuaddihi ila maf'uli thani, halipelekei kuwa na mafulu ngapi? Tumeona kule katika af'ala, ikija katika kitendo chenye mafulu moja inanasibisha mafulu mbili, ikija kwenye kitendo cha mafulu mbili inanasibisha thalathu mafail. Sasa wazni huu wa faala wenyewe haunasibishi mafulu mbili. Tunaelewana vizuri eh? Fatakulu, tasema shatamtu Khalidan, nimetukanana na Khalidi.
Shatamtu Khalidan, nimetukana na nani? Warubama kanat almufaalatu tazilu ghairi alfaili manzilata alfail. Anasema na inawezekana jengeo linapokuja katika wazni wa almufaala bitanzili ghairi lfaili, ikawa imekwenda kwa yule ambaye si nani, sio fail mwenye, sio mtendaji. Manzilati lfaili, inawezekana huyu ambaye si mtendaji akawekwa mahala pa utendaji. Nahau, mfano qauluhu taala, maneno yake Allah subhanahu wa taala aliposema hivi, yukhadi'una Allaha walladhina amanu. Naona maneno naye anaweza kutafsiri hapa, yukhadi'una Allaha, kiwahabi wanamdanganya nani? Au wanadanganyana na Mwenyezi Mungu, si ndio hivyo?
Naam.
Yukhadi'una, ukifanya hii ni alifu lilmusharaka, maana yake huyu anadanganya na huyu anadanganya. Je, aya ikiwa hivi kweli Mungu anaweza kuwa anadanganya? Sasa kuna wale wazee wanaosema ya kwamba tunathibitisha kile alichojithibitishia Mwenyezi Mungu. Sasa je, hapa panakuwaje? Yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Kuna sehemu Mwenyezi Mungu anasema hivi, wao wanamdanganya Mungu kwa tafsiri hiyo, na Mungu anawadanganya. Je, Mungu ana sifa ya udanganyifu?
Hapana.
Sasa wale wazee wa neno kwa neno wanasema yeye anadanganya, lakini kudanganya kwake sio sawa sawa na kudanganya kwa viumbe. Haya, kuna sehemu Mwenyezi Mungu anasahau. Sawa? Si ndio anasema Mwenyezi Mungu anafanyaje? Ile siku ya Kiyama, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, si ndio hivyo? Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Msahau Mungu na Mungu anafanyaje? Anawasahau. Swali, Mungu ana sifa ya kusahau? Akisahau anakuwa Mungu huyo? Anakuwa Mungu tena? Sasa inakuwaje hapo kwamba Mungu anasahau na wao wanamsahau Mungu? Sawa? Kwa mazingira haya ndiyo tunasema bitanzili ghairi lfaili, kwa kushuka mahala kwa mtu ambaye asiyo fa'il, manzilati lfaili, akamleta katika mahala pa fa'il. Sawa? Nahau qauli taala, mfano maneno ya Allah anasema yukhadi'una Allaha walladhina amanu. Sawa, wanamdanganya nani? Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Walladhina amanu, na wale walioamini. Manake Mungu ana sifa ya kudanganywa, walioamini wana sifa ya kudanganywa, ndiyo sio? Walioamini wana sifa ya kudanganywa?
Hapana.
Alioamini anaweza kudanganywa
Aloamini.
lakini Mwenyezi Mungu ana sifa ya kudanganywa?
Hapana.
Sawa.
Naam.
Kwa hiyo tunaposema yukhadi'una Allaha, maana yake ni hii sasa inaitwi alifu lilmusharaka, kwa sababu ukiifanya kuwa ni alfu lilmusharaka inabidi Mwenyezi Mungu awe na nini? Na washirika. Sasa wanashirikiana katika matendo, jambo ambalo la yajuzu shara, kisharia halipo. Mungu hawezi kushirikiana na viumbe wake katika matendo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo yukhadi'una hii hapa inakuwa ni alifu gani? Alifun, sawa, alifun litaadiya, inaonyesha taadia, sawa.
Naam.
Alifun khalas.
Litadia.
Ukisema ni alfu lilmusharaka baina ithnaini fasai baina ithnaini, basi Mwenyezi Mungu anashirikiana na watu au na viumbe wake katika tendo la udanganyifu. Mungu anadanganya na watu wanadanganya, ukisema alfu lilmusharaka. Tunaelewana? Sasa kuna wale jamaa zetu wanashindwa kuzielewa hizi habari, ndio wanatuletea mauzauza duniani. Mauzauza yanakuwa makubwa kweli duniani kwa sababu hizi fani hawana, alafu wanadai wanazo. Hilo ndio tatizo kubwa, hawana kabisa, lakini wanadai wanazo. Ndio utakuta Mungu anatiwa mikono, anatiwa miguu, anatiwa masikio, anasema tunathibitisha vile alivyojithibitishia mwenyewe. Sasa alivyothibitisha mwenyewe hivyo mnavyotafsiri.
Shida ukisema kila kitu kitakufa, alafu wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, wayabqa wajhu. Sasa wao wanatafsiri wajhu ni nini? Ni uso. Umeona, ukishasema ni uso tu tayari Mwenyezi Mungu ushamtia maumbile, ushamfananisha. Sasa cha pa kujifichia ni uso, si kama uso wa viumbe. Ukishasema neno uso tayari ushafananisha, hata usiwe unafanana, lakini ukishakuwa uso ni shida. Wayabqa wajhu rabbika, unabaki uso wa Mwenyezi Mungu. Haya, kila kitu kitakufa, alafu unabaki uso. Ni tafsiri sawa sawa hii, na mtu anatoa mishipa ya shingo inamsimama kweli kweli. Hii ndo haki yenyewe. Haki Mungu anaweza kuwa hivyo kweli? Mungu akawa na uso, maana yake akiwa na uso ana nini? Alafu sasa inna Allaha samiun alim, Mungu ni msikivu. Sasa wao ile usikivu hawatamki neno hilo, wanasema anayo masikio. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukitazama unaona kabisa huu ni uhuni katika dini. Ana masikio alafu ana macho. Yaani kwanza wamemtia uso, alafu ana masikio, alafu ana macho. Sasa Mwenyezi Mungu anasema basi ana jawari, ana ulimi, ana mdomo. Ndio tunapoachaniana na wao hapo. Kuna sifatun maanawia wa sifatun hisia. Kuna sifa za kimaana. Sisi ambao ukisema anasikia ni sifa ya kimaana, lakini ukisema ana masikio ni jawarih tayari, hivyo ni viungo. Sasa anakuwaje Mungu wa namna hiyo? Ndio anatuletea shida, kelele zimekuwa nyingi kwa sababu hizi fani hawana. Hii alifu haiwi lilmusharaka, haishirikiani. Ukisema kama kila kitu alichokitaja Mwenyezi Mungu maana yake ajithibitishia, itabidi sasa Mwenyezi Mungu awe anadanganya, itabidi Mwenyezi Mungu awe anasahau, itabidi Mwenyezi Mungu awe, yani zile sifa ambazo ni muhali kwa Mwenyezi Mungu, haiwezekani kabisa, haitakiwi Mwenyezi Mungu kuwa hivyo. Kwa hiyo khadi'una Allaha, sawa, wanahisi wanamdanganya Mwenyezi Mungu. Wanafanyaje? Wanahisi kumdanganya nani? Mwenyezi Mungu. Walladhina amanu, na wanahisi kuwadanganya wale ambao walio. Ukisikia mtu anahisi au anadai kumdanganya Mwenyezi Mungu, tendo hilo linakuwa la kweli? Linakuwa si la kweli. Kwa hiyo ni hisia yake inampa yeye kufanya hivyo, ndio maana ikaingia alifu litaadia. Kwa hiyo khadi'una, aslul kalima khadaa, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi alifu litadiyati baina fa'i lkalimat wa aini lkalima fasara khadaa yukhadi'u mukhada'atan wa khida'an wa khida'an. Tunaona sawa? Kwa hiyo mambo yanakuwa katika utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni muhimu sana tuzitazame hizi auzani, kila inapozidi alifu hii baina fe na ain, baina fa'il kalima wa aini kalima, haizidi kwa maana moja, itazidi bithalathi maanin, kwa maana ngapi? Tatu. Maana ya kwanza ndio hii tunaiona ni nini? Ni maana ya mutaaddi. Kwa nini? Itakuwa inanasibiana katika tukio la kitendo kwenda kwa mfanyaji ikiambatana na mfanyiwa, ima iwe tukio la wazi, ima kwenda kwa mafuul, kwa maana anayefanyiwa kikiambatana na mfanyaji, lakini katika mfumo wa dhamana, dhimnan. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo lazima uwe makini sana katika kuzitazama hizi auzani namna zilivyokaa. Yukhadi'una Allah, unajua kabisa hapa kumeingia alifu litadia walaisa alifu lilmusharaka, si alifu lilmusharaka baina alithnain, Insha Allah. Na mwisho kabisa tuseme ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, tunayafanya ikiwa tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba wapelekee thawabu zetu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.